Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii. Kwanza kabisa nimpongeze sana dada yangu Mheshimiwa Ummy kwa kurudishwa katika wizara hii, yeye pamoja na naibu wake. Kwa kweli naamini kabisa sasa mambo yatakaa sawa. Ambaye amjui Mheshimiwa Ummy akaiulize COVID Ummy ni nani, ndio mtafahamu kwamba Ummy ni nani. Hata COVID ikimsikia Ummy inakimbia. Lakini pia ni mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa hiki kitendo alichokifanya cha mabadiliko MSD. Kwa kweli amefanya kitendo kizuri sana na kuwafariji Watanzania ambao wengi sana walipata maumivu makali sana ya mambo mengi maovu ambayo yalikuwa yakitokea, na bahati nzuri amemchagua mkurugenzi ambaye ni jembe, ambaye naamini kabisa timu yao kwa kushirikiana na Mheshimiwa Ummy na naibu waziri, naamini sasa mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo mimi niseme nawaombea Mwenyezi Mungu ili watufikishe salama. Lakini naomba Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri aangalie kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana, naomba ayatupie jicho la tatu yeye pamoja na wasaidizi wake. Kuna hizi naziona hapa, kuna gharama za kufungua faili na kumuona daktari. Kwa kweli hizi gharama zimepanda sana kutoka shilingi 3,000 zimefika 7,000 hadi 10,000. Kwa Mtanzania wa kawaida na haswa mwanamke ni ngumu sana kuafodi gharama hizi kutokana na hali halisi ya maisha ya Kitanzania, na ukizingatia kama mnavyojua kule kwetu vijijini, kwa mfano mkoani Mara, kazi zetu kule kidogo, shughuli zetu ni ndogo ndogo ambazo zinakuwa kidogo ni ngumu sana, na haswa mama anapouguliwa na mtoto au yeye mwenyewe anapouguliwa. Na ukizingatiwa sisi wanawake wa mkoa wa Mara wengi ndio sisi viongozi wa familia au tunaohudumia familia kwa ujumla. Naishauri serikali iangalie gharama hizi kwa jicho la pili ili kuangalia kumpunguzia mwananchi gharama hizi ili aweze sasa kwenda kutibiwa kwa urahisi. Lakini pia niongelee hili swala la madawa hospitalini. Kwa kweli hali ya madawa hospitalini hairidhishi kabisa. Dawa zimekuwa ni shida, zile dawa muhimu sana pale wanapoenda kutibiwa wagonjwa hospitalini, na hasa wale wagonjwa wanaoenda wengine wakiwa wana bima. Wanapoenda kutibiwa hospitalini, zile dawa ambazo ni muhimu wanaambiwa waende wakanunue nje ya geti la hospitali, zahanati, lakini kwenye vituo vya afya, jambo ambalo sio zuri sana kwa kweli, ni jambo ambalo ni tatizo, na waathirika wakubwa ni wakina mama na watoto. Na isitoshe, Mheshimiwa Rais ametoa pesa bilioni 129 kwa ajili ya kununua madawa. Sasa je, hawa ambao wanachelewesha chelewesha au kubanabana hizi pesa hawaoni kama wanamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi? Mimi niwaombe kama mtoto wa Chifu Hangaya, msimwangushe mama yetu, amefanya kazi kubwa sana. Pesa aliyowapa fanyieni kazi, otherwise kila siku mtakuwa mnatumbuliwa na mnalalamika. Naamini kabisa kwa huu uteuzi wa sasa wa Mheshimiwa Ummy pamoja na mkurugenzi mpya, lakini pamoja na ofisi yake, naamini kabisa sasa mambo yatakaa vizuri. Mheshimiwa Ummy, usituangushe, na tunaamini kabisa wabunge tunakuamini sana, tunaamini mambo yatakaa vizuri. Kuhusiana na hospitali za rufaa za mikoa, kwa kweli kipekee nimpongeze sana kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kutuendelezea hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoani Mara. Mama ametoa pesa ambazo zimeendeleza hospitali hiyo. Sasa mimi niwaombe watendaji, pesa hiyo itoke ili hospitali hiyo imalizike. Lakini pia niombe, kuna swala la wauguzi. Tunaomba pia tupate madaktari bingwa ili kusudi sasa kudumisha ile huduma ya afya zaidi. Kipekee zaidi nimpongeze pia mama yetu kwa kazi nzuri sana aliyoifanya.
Ya kuongeza ajira kwa Watanzania. Ajira Mheshimiwa Rais alizozitoa zimeleta faraja kubwa kwa baadhi ya Watanzania. Kwa kweli tunamshukuru sana na kumpongeza, Mungu ambariki. Lakini naomba ni ishauri serikali, lakini pia ni muombe mama. Mama, hapo ulipokaa basi tunakuomba uongeze ajira mama, hazitoshi. Ajira bado watu wengi wana vyeti ambavyo viko kwenye mifuko yao na wengine wameviweka chini ya kitanda. Mama, tunakuomba ongeza ajira kidogo, watu wengi wapo ambao hawana ajira. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru sana, naishukuru sana serikali yangu, lakini pia zaidi nampongeza sana mama kwa kitendo alichokifanya juzi cha kuwajali Watanzania wafanyakazi kwa kuwaongezea mishahara. Mungu akubariki sana mama. Tunaamini mama unaupiga mwingi, haulali usingizi, unatuhangaikia Watanzania. Tunasema tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Jamani, waheshimiwa wabunge, kina mama na akina baba, pigeni vigelegele jamani kwa Chifu Hangaya wake. Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Naunga mkono hoja.